Benki ya Ushirika Coop Bank na Shirika la Bima Taifa NIC leo wamesaini mkataba wa kibiashara jijini Dodoma, hatua inayolenga kuimarisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kupitia huduma za bima mahususi kwa wakulima na vyama vya ushirika nchini. Akizungumza katika hafla hiyo, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa NIC Abdi Mkeyenge amesema shirika hilo limejipanga kusaidia ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia uwekezaji wa ada za bima kwenye benki za biashara nchini.
Shirika la Bima la Taifa linatoa huduma za bima kwa maana ya bima za ajali na majanga, za kukinga mali, bima za maisha, lakini pia vile vile tunatoa huduma ya bima za kukinga upotevu labda wa fedha kwa maana ya credit life, ni aina ya mojawapo ya bima za maisha. Tupo hapa kuungana na COOP ili kuendeleza hilo kama alivyodadavua mkurugenzi mtendaji, kwa maana ya benki hii ikiwa na nguvu, basi vyama na vyenyewe vitakuwa na nguvu na wamiliki wale watafaidika. Lakini pia vile vile tunakwenda kumwangalia mtu wa chini ambaye na yeye ni mkulima ambaye tunatakiwa kumuinua, kwa sababu sekta ya kilimo ni moja ya sekta muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote, hususan sisi ambao tumebarikiwa eneo kubwa la kufanya kilimo. Lengo letu kubwa haswa haswa ni kusaidia sekta ya fedha, hususani benki za biashara, lakini pamoja na benki kuu kuwa na nguvu sokoni. Kwa maana gani? Kwa maana ya hizi ada za bima, kwa neno la kitaalamu wanaita premium, sisi tunazipokea na huwa tunaziwekeza. Hakuna mahali kwingine pa kuwekeza zaidi ya kuziwekeza kwenye benki za biashara au katika benki kuu. Sasa sisi lengo letu kubwa kabisa kama shirika la serikali ni kuchukua zile ada za bima tukaziwekeza kwenye benki za biashara kama hivi COOP, na mahusiano haya yanakuwa ni madhubuti kwa sababu tunajaribu kubakisha uchumi katika nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Coop Bank Godfrey Ng'urah amesema ushirikiano huo unalenga kujibu changamoto za muda mrefu za ukosefu wa bima mahususi kwa sekta ya kilimo.
Tunashirikiana na NIC kujibu miongoni mwa changamoto kubwa, na mkurugenzi ataeleza hapa, lakini tuna address mambo kadhaa ya kimsingi na tutaweka sahihi zetu hapa muda sio mrefu, ambayo yamekuwa changamoto kwenye sekta ya kilimo kwa muda mrefu, na tutaangazia kwa upana wake sekta ya kilimo na mifugo, uvuvi na mnyororo wa thamani wa kilimo biashara. Moja, tunakuja na bima ambazo zitajibu gap au ukosefu wa bima mahususi katika sekta ya kilimo biashara. Kwa kushirikiana na NIC leo tuna sign makubaliano ya kutoa huduma kwa niaba yao kama benki kwa wateja wetu na sekta nzima kwa bidhaa na huduma za bima ya mazao ambayo mkurugenzi ataelezea hapa. Kwa sehemu kubwa wa Tanzania zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 wako vijijini na uchumi wao mkubwa ni kilimo, na mifumo yao ya kiuchumi kwa sehemu kubwa mazao ya kimkakati wanaziendesha kupitia vyama vya ushirika. Tunavyo vyama vipatavyo 6,000 vya msingi, vyama vya kilimo vilivyosajiliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika wenye wanachama wanapatao milioni 8. Lakini pia tuna vyama vya fedha AMCOS na SACCOS, vyama karibia 2,000, vyama 1,800 kuelekea 2,000 vyenye wanachama wasiopungua milioni 2. Kwa unaongelea takriban watu milioni 10 katika Tanzania au katika sekta ya ushirika peke yake. Hao ni waliopo. Tuna fursa ya kuongeza wigo kufikia asilimia 65 ya Tanzania katika uchumi wa kilimo vijijini. Kwa sekta hii ni muhimu, ni mtambuka, na kwa maslahi hayo na kwa msingi huo tuna benki mwamvuli kwa ajili ya sekta hiyo. Na nirudie leo kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya bodi, wateja wetu na wadau kumshukuru sana kipekee mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada za wazi kabisa za kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki mwamvuli wa kisekta.
Kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya ushirika. Lakini la pili ni mshukuru kwa niaba ya bodi na wateja wetu, waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe, wanahisa wetu vyama vya ushirika ambavyo kwa sehemu kubwa wanamiliki benki kwa zaidi ya asilimia 51. Tunao pia wawekezaji wa sekta binafsi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtu mmoja mmoja.
Ushirikiano huu unatajwa kuongeza wigo wa huduma za kifedha na bima hadi kufikia zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanaojihusisha na kilimo vijijini, hatua inayotajwa kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi wa kilimo nchini. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.